Ndugu viongozi wote wa vyama vya siasa, wadau wa uchaguzi, pamoja na wagombea wenyewe na waandishi wa habari, jimbo letu la Arusha ni mojawapo ya majimbo 7 katika mkoa wetu wa Arusha, ambayo pia kwa mujibu wa katiba ya nchi pamoja na sheria ya taifa ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kanuni zake, nasi kama jimbo na kata hizo 25 tunakwenda kufanya uchaguzi kwa mujibu wa sheria kama sehemu ya demokrasia. Kwanza nianze kuwapongeza sana wagombea wote ambao walitumwa na vyama vyao vya siasa kwa namna ambavyo wote mmeshiriki vizuri katika zoezi la uchukuaji wa fomu na hadi leo tarehe 25 tunapoenda kwenye uteuzi. Kazi hii imeanza tangu tarehe 12 Agosti na ofisi zetu zilikuwa ziko wazi tangu saa 1 asubuhi Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa kwa sababu mpaka siku ya leo jumla ya vyama 16 vimechukua fomu. Kwa heshima ya vyama hivyo vyote naomba nivitaje. Vyama hivyo ni AFP, ACT Wazalendo, ADA TADEA, ADC, CCK, CCM, Chadema, CUF kwa maana ya CUF, Demokrasia Makini, DP, NCCR Mageuzi, NRA, SAU, UMD, UDP na UPDP. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, wadau wa uchaguzi, wagombea wetu na waandishi wa habari, leo tarehe 25 Agosti zoezi la kurejesha fomu sasa linakamilika na leo tutafanya uteuzi. Uteuzi huu unafanyika katika jimbo la Arusha mjini na kwenye kata zetu zote 25. Naomba kutumia nafasi hii kama nilivyosema kuwashukuru nyote kwa namna ambavyo tumeanza, na tunawaomba tuendelee hivyo ili kuimarisha hali ya utulivu na amani katika jiji letu la Arusha kwa kipindi chote ambacho sasa tunakwenda kwenye kampeni. Katika zoezi hili jumla ya vyama 14 kati ya 16 ndio vimefanikiwa kurejesha fomu. Kwa hiyo kuna vyama viwili kwa sababu mbalimbali wameshindwa kurudisha fomu ambazo walichukua. Lakini kwenye kata zetu zote 25 pia vyama vilivyoshiriki vimerejesha fomu, na ninavyoongea sasa hivi uteuzi umefanyika kwenye kata zote na matokeo yatabandikwa kwenye mbao za matangazo za kila kata na msimamizi msaidizi ngazi ya kata. Twende sasa kwenye uteuzi wa wagombea. Napenda sasa kutangaza majina ya wagombea walioteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika ngazi ya jimbo hili la Arusha mjini. Wagombea hawa wamepata uteuzi baada ya kukidhi vigezo vyote ambavyo viliwekwa na tume kwa mujibu wa sheria. Vigezo hivyo ni vipi? Moja, ilikuwa ni kila mgombea kuwasilisha fomu 8B ya uteuzi ambayo ilikuwa inamtaka ajaze na kuweka wadhamini wasiopungua 25, lakini pia fomu yake isainiwe na hakimu, sio mwanasheria. Kwa hiyo kama kuna chama walisaini kwa mwanasheria sio kwa hakimu, manake ni kwamba wamekosa sifa. Pia kila mgombea alitakiwa kuwasilisha fomu namba 10 kuhusu tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 chini ya kifungu cha 26(3) cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge, lakini pia chini ya kanuni ya 24(3) kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani wa mwaka 2020. Tulitaka pia kila mgombea atuletee fomu, atuletee picha nakala 4 za passport size, stakabadhi za malipo kwamba amelipa kwenye akaunti ya amana ya halmashauri, na kwamba atuletee sasa receipt. Kuna wengine walikuwa wanatuletea pay slip, ile sio receipt. Lakini pia wagombea wote walitakiwa kutambulishwa na vyama vyao vya siasa.
Kama hajatambulishwa na chama chake cha siasa, maanake ni kwamba anakosa uteuzi. Kwa maana hiyo sasa, walioteuliwa kwa mujibu wa sheria na kwa mamlaka niliyopewa, wafuatao sasa ndio watakuwa wagombea wanaowakilisha vyama vyao vya siasa katika jimbo la uchaguzi Arusha mjini. Nikianza na chama cha AAFP, Bi Husna Thomas Kundi ameteuliwa. Pale alipo tunampa hongera sana. Yuko wapi Husna Thomas Kundi? Hayupo, ameteuliwa. Tuna chama cha ACT Wazalendo, Bwana Shayo Polycarp John, yuko wapi? Hongera sana, umeteuliwa. Chama cha Ada Tadea, Bwana Zuberi Mwinyi Hamis, pia hongera sana, umeteuliwa. Chama cha CCK, Bwana Matayo Richard Membi, yuko wapi? Hongera sana, umeteuliwa. Chama cha CUF, Bi Magdalena Lonjumai Shangai, hongera pia, umeteuliwa. Chama cha Demokrasia Makini, Bwana Elisante Michael Mjema, yuko wapi? Basi hongera sana. Upande wa chama cha DP, Bi Elizabeth Godfrey Sembuche, hongera sana, umeteuliwa. NCCR Mageuzi, Bwana Hefsiba Reward Kiwelu, hongera sana, umeteuliwa. Chama cha NRA, Bwana Mkama Rashid Japalia, yuko wapi? Basi na yeye ameteuliwa. Chama cha SAU, Bwana Simon J Bayo ameteuliwa, naye atakuwa ni mgombea kupitia chama cha SAU. Chama cha UDP, Bwana Alfred Nicholas Molel naye ameteuliwa. Chama cha UPDP, Bi Happy Elias Sumari na mwakilisha, naye ameteuliwa. Si tumemaliza? Bado. Upande wa chama cha Chadema, Bwana Godbless Jonathan Lema naye ameteuliwa, hongera sana. Upande wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Mrisho Mashaka Gambo naye ameteuliwa. Pamoja na maelekezo niliyoyasema, naomba utulivu. Naomba utulivu. Pamoja na majina niliyoyasoma, naomba pia kusisitiza yafuatayo. Cha kwanza ni ratiba ya uchaguzi. Ratiba ya uchaguzi tumekaa vyama vyote vya siasa na tumeipitisha, na vyama vyote vitapatiwa nakala kama havijapata nakala. Tunaelekeza kwamba kila chama kikazingatie ratiba hiyo kama tulivyokubaliana. Lakini pia kuna swala la kuweka pingamizi kwa wagombea ambao nimetoka kuwateua sasa hivi. Pingamizi dhidi ya mgombea yeyote zitawekwa kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimewekwa na tume. Kwa hiyo wale ambao wataona kuna vitu kama hivyo, basi wanaruhusiwa kuleta pingamizi ndani ya muda uliowekwa. Fomu zote za wagombea hapa tutawarejeshea kila mgombea nakala yake moja na picha pamoja na ile tamko la kutii maadili. Lakini pia tutabandika kwenye mbao zetu za matangazo kwa wale wote walioteuliwa kama ilivyotakwa la kisheria. Na baada ya hapo sasa, kwa mujibu wa ratiba zetu, kila chama sasa kiendelee na ujazaji wa ile fomu ya gharama za uchaguzi ambazo tumepewa siku 7 hadi siku 14 kutokea leo, Kila chama kiwe kimekamilisha utaratibu huo na kurejesha kwetu hapa. Niwaombe sana wananchi wote wa jiji la Arusha pamoja na wagombea na vyama vyote vya siasa, wito wetu ni kwamba uchaguzi awamu hii utawaliwe na utulivu wa hali ya juu na amani. Visiwepo viashiria vya chama kuchokoza chama kingine au kuleta vurugu za aina yoyote. Kwenye maadili mwaka huu kuna vipengele vimewekwa. Kwa tunaomba isije katokea chama tukakisimamishia kampeni au tukachukua hatua nyingine dhidi ya mgombea. Na kwenye hili kwa kweli hatutanii. Tunamaanisha kwamba kila chama kikazingatia utaratibu na maadili ambayo wote tumeweza kuyasaini. Kila mmoja ametoa tamko yeye kama yeye. Kwa hiyo leo tamko sio utani, ni tamko la kweli kweli.